Mtazamaji wa Simamia TV, jina langu mimi ni Anko Jina. Leo nipo kwenye kipindi cha Tiririka. Nyuma ya kamera yuko Mwafrika na leo tunatiririka moja kwa moja kutokea hapa katika kijiji cha Ibuga. Ni senta maarufu hii ya Karagenda. Tunataka kujua wananchi wa huku wanatiririka nini katika siku ya leo. Mimi sijui wanachoenda kutiririka, lakini tutapata kusikia kile ambacho wanaenda kutiririka. Tuende zetu. Niko na mzee wangu hapa na wanasema wazee bwana, maneno yao yanakuwaga yana busara na hekima. Mzee, shikamoo.
Marhaba mwanangu.
Labda kwa utambulisho wa majina yako.
Naitwa Dena Daniel Sechuri.
Ungeiangalia kamera kidogo tukiwa tunazungumza ili sura yako ionekane vizuri. Mzee, sisi tumekuja hapa tunataka kujua hali katika kijiji hiki cha Ibuga kwa sasa. Tuanzane kwanza na suala la ulinzi na usalama, hali ikoje?
Katika habari za ulinzi na usalama ni nzuri, tuko vizuri, wala haina shida.
Kila kitu kiko sawa? Na pengine sasa tupe kwa ujumla hali ya kijiji kwa sasa ikoje?
Mimi nadhani nimekuwa kiongozi sana muda mrefu mno, na mpaka dakika hii mimi ni kiongozi, lakini kero sasa, kero kwetu ni kwamba mtendaji alikuja wa kata akaja hapa akafanya mkutano. Sisi tuna msitu ambao unatuhusu sisi, wa mababu zetu walipanda na mababa wakapanda. Sasa leo anakuja kutunyang'anya msitu wetu mtendaji wa kata kwamba unaenda serikalini. Hiyo ndio kero kabisa ya nguvu. Halafu bado mtendaji wa kata kabisa anasema kwamba mimi sio kiongozi, ananiondoa madarakani wakati hajaniweka madarakani, na bado watu walioniweka madarakani ni chama changu cha Mapinduzi.
Wewe ni kiongozi gani?
Mimi ni balozi, lakini niliwahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwenye tawi.
Kwa tunavyoongea sasa hivi umeondolewa kwenye nafasi yako.
Naam, ndio maana yake.
Sababu ni nini?
Mpaka dakika hii wakaniambiaje kwamba mimi nimwombe msamaha. Mimi ni kama nimemwomba msamaha basi niandika barua, lakini kumwomba msamaha kama mtendaji wa kata kabisa haiji, kwa sababu kosa kwamba mimi ni katibu wa msitu,
Kosa lako ni nini sasa mzee wangu? Kwa hiyo amekuondoa kwenye nafasi
msitu ambao walitunyang'anya watu 72,
gani ambayo umeondolewa sasa?
mimi kama katibu wa msitu, halafu naondolewa kwenye ubalozi, mimi ni balozi.
Sasa alikutuhumu kwa lipi mpaka kuondoe kwenye nafasi yako?
Yani tuhuma walikuja watu ambao wanajaribu kututafuta sisi kwamba wao kwamba wajimilikishe ule msitu, wakati msitu ni wa kwetu, tumeachiwa na akina baba. Kwa hiyo yeye alipokuja akafanya maamuzi yake kwamba kweli kabisa mtendaji wa kata alizungumza mwenyewe kwamba nakuvua madaraka, wakati hausiki, wakati chama ndicho kinachonivua madaraka, wakati chama ndicho kilichonisimika.
Mbele ya watu au mlikuwa wawili?
Yani mkutano mkubwa, mkutano mkuu, vitongoji viwili hapa.
Kwa baada ya kuandika barua ya kuomba msamaha ili urudishwe kwenye nafasi yako,
Niliandika kwa sababu gani? Ile barua nimeiandika jana kwa sababu alikuja katibu kata na mwenyekiti wa kata wakanambia kwamba hebu tulifanye hili jambo liende sahihi, hebu muombe msamaha mtendaji wa kata kwamba mambo yaende vizuri.
Umeshaifikisha?
Nimeshaifikisha,
Unasubiria majibu.
nasubiri majibu.
Tumalize na wewe. Unaona kuna watu wana hamu kabisa ya kuzungumza. Tumalize na wewe. Majina yako?
Majina yangu naitwa Dena Daniel Sechuri.
Rudia tena.
Dena Daniel Sechuri.
Nikushukuru sana. Nizungumze na wengine. Naamini una mengi lakini tutazidi kurudi huku.
Amina.
Nani mwingine ambaye yuko tayari kuzungumza hapa? Kuna mzee wangu hapa. Mzee, habari?
Salama.
Simamia TV sasa tumefika hapa, tunaendelea kutiririka. Na wewe unazungumziaje hali ambayo ipo katika kijiji hiki?
Machache madogo tu. Mimi nazungumza kwa msitu wa Kichacha A na B.
Anza na majina yako kwanza.
Salvatore Edward ambaye naishi Kichacha A Kijibuga. Sasa mimi niseme kwamba wananchi ambao tulikabidhiwa ule msitu wa Kichacha A na B ambao wazazi wetu ndio babu zetu na wazazi wetu walihusika kweli, hawakulizika. Lakini mheshimu mtendaji wa kata alisema kwamba kama hamkulizika tukate rufaa.
Na rufaa wananchi watakapo kuiona walizike. Inawezekana rufaa ikatokea au mambo mengine mengine yakatokea.
Sasa hii msitu unaozungumzia ndo msitu aliokuwa anazungumza mzee hapa?
Ndio
Endelea.
wa kichwa cha A na B. Kwa hiyo inawezekana ikatokea rufaa kwa sababu kikundi hakikulizika na maoni au mambo yaliyotokeza kwa mtendaji wa kata. Kwa sababu yeye alitoa amri lakini sio sheria. Hii na hapo naspoisha.
Na pengine sasa mmeshachukua hatua kwa ajili ya kukata rufaa ili msitu labda huo uweze kurudishwa kwenu.
Nasema kwamba bado kikao cha wanamsitu hawajakaa, lakini maandalizi yapo. Lakini ni kweli wanajikundi hawakulizika kwa sababu tulishapewa nafasi ya kusema kwamba ambaye hakulizika akate rufaa. Mtendaji wa kata alisema. Kwa sababu pale hakuna, hapakuwa swali wala jibu. Alisema kwamba ni amri sio ombi. Tukamaliza hapo.
Na eneo hilo sasa mlipewa na serikali au waliowaachia wazazi kama mnavyosema walikuwa wamenunua?
Ni wazazi waliruhusiwa, sio serikali. Wazazi waliruhusiwa.
Sio eneo la serikali.
Sio eneo la serikali.
Walikuwa wameshalinunua na walikuwa wanalimiliki.
Hawakununua, walikuwa na miliki.
Okay, kama wengine wanavyomiliki maeneo.
Ukweli.
Ndio, endelea.
Nimemaliza.
Malizana majina yako tena.
Salvatore Edward Mnyikwa.
Salvatore. Asante sana. Naendelea. Kuna kingine mzee?
Fupi, zamani serikali ilivyokuwa inakwenda zamani, yani sisi ni wadogo sasa hivi. Sasa serikali naam, lakini serikali ilivyokuwa inakwenda walikuwa wanatoa maamuzi kwamba sasa tunatoa maamuzi kwamba ni wananchi, eneo lipo, nendeni mkapande msitu.
Lakini ni mzee wewe. Walikuwa wanajikatia. Yaani kama wengine ambao wana maeneo yao sasa hivi na bado hayajapimwa, hayajapimwa na mipango miji, si ndio?
Wanaruhusiwa. Unaona mpaka dakika hii sisi tuna wazazi walishakufa wakafariki, lakini mtendaji wakati alivyokuja yeye alichokizungumza akasemaje? Kwamba waliokufa hawana haki. Sasa leo mimi namiliki ardhi ya Danieli, sina miliki, lakini salishakufa. Yeye anazungumza kwamba ile haiwezekani, na tuko watu wengi, watu 72 sio haba. Sasa mtendaji wa kata sisi amekuja ametudhalilisha, ametudhalilisha, ametudhalilisha sana, wakati msitu ni haki yetu, na hajaonyesha kifungu chochote cha sheria kinachoonyesha kwamba msitu hauko kwenye himaya yetu.
Kwa hiyo tusubirie sasa mfanye maamuzi ya kukata rufaa.
Maamuzi nadhani tunaenda taratibu, tunaenda kwa utaratibu. Nadhani kama ni sheria tutakwenda kwenye sheria, alafu sheria itatoa maamuzi.
Ngoja niongee na wengine mzee wangu. Kuna mwingine hapa. Habari kiongozi?
Salama ni nzuri.
Za siku nyingi. Siku nyingi sana hatujaonana, lakini kwa mara nyingine tena. Hebu tukumbushe jina lako.
Jina langu naitwa Alan Tobias Ntiholo,
Kama sikosei pia ni kiongozi.
ndiyo ni kiongozi wa chama mwenezi wa tawi la Ibuga.
Hata nguo pia inajionyesha.
Ni kweli.
Tuambie, tulikuja kipindi kile kuna mengi tulizungumza, lakini leo tumerudi. Hali ikoje huku? Tuambie.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, pia tunashukuru kwa shughuli mlionayo na mabadiliko. Kwa kweli uongozi wetu wa tawi la Ibuga unaenda vizuri na viongozi wanapeana ushirikiano. Kwa kweli tunashukuru Mungu. Pia tunamshukuru ofisi yetu ya Kabanga ambayo ni ya OCOC kwa kweli kutushirikisha ulinzi shirikishi.
Kwa sasa hivi kuna ulinzi shirikishi unaendelea.
Sasa hivi yani ulinzi umejitosheleza. Tunamshukuru sana mkuu wa kituo chetu Oscar. Kama ningelikuwa ni mimi natoa ajira ningeweza kumuongezea kwa sababu ya jinsi ambavyo anavyozidi kusimamia na jinsi ya kazi inavyozidi kuendelea.
Hizo ni pongezi zinaenda kwa OCS wa Kabanga.
Ni kweli kwa sababu ana jitihada sana na ana ushirikiano pia pamoja na viongozi wote wa kata.
Kwa nikikaa huku mpaka saa 4 nikirudi niko salama kabisa.
Sasa hivi utakuwa salama na ikiwezekana watakusindikiza.